Verse 1. And the word of God says, "Behold my servant whom I uphold, my chosen one in whom my soul delights. I have put my spirit upon him. He will bring forth justice to the nations." Then let us go to the book of Mark chapter 10, the 35 to 30 to 45. Kitabu cha kwanza kilikuwa Isaya 42:1. Kitabu cha pili kitakuwa Marko 10:35 mpaka 45. And the word of God says in the book of Mark chapter 10 and verse 35 to 45. Then James and John, the sons of Zebedee, came over and spoke to him. "Teacher," they said, "we want you to do us a favor." "What is your request?" Jesus asked. They replied, "When you sit on your glorious throne, we want to sit in places of honor next to you, one on the right and one on the left." But Jesus said to them, "You do not know what you are asking for. Are you able to drink from the bitter cup of suffering I am about to drink? Are you able to be baptized with the baptism of suffering I must be baptized with?" "Oh yes," they replied, "we are able." Then Jesus told them, "You will indeed drink from this bitter cup and be baptized with my baptism of suffering. But I have no right to say who will sit on the right or my left. God has prepared those places for the ones he has chosen." When the 10 others disciples heard what Jesus and what James and John had asked, they were indignant. So Jesus called them together and said, "You will know that the rulers in the world lord it over their people, and officials flaunt their authorities over those under them. But among you it will be different. Whoever wants to be a leader among you must be your servant, and whoever wants to be first among you must be the slave of everyone else. For even the Son of Man came not to be served, but to serve others and to give his life as a ransom for many." Praise the Lord. Bwana asifiwe. Najua nguo ambayo nimeivaa ni nguo ambayo ina tetesi nyingi Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguo za kuwatengea. So mimi pia leo nimewatengea neno la Mungu, lakini ni la kweli. Bwana asifiwe. And so many of us today associate some things to what might be good and what might be bad. Hallelujah. I have dressed this way intentionally. Bwana asifiwe. Nasema nimevaa hivi kwa kusudi. Amen. Na kusudi hiyo ni kuongea kuhusu uongozi. Hallelujah. Na uongozi wa wengi ambao wanamjua Kristu Yesu, uongozi huo au uongozi wao unafaa kuwa kama wa Kristu Yesu. Bwana asifiwe. And so this morning I intentionally want to speak about servant leadership. A leadership that is based on the pillars of service to others. Now, what type of a leader are you? If you are a leader in this congregation, kindly raise up your hand. Kama wewe ni kiongozi, hebu inua mkono wako. Kama wewe ni kiongozi kwa kanisa, kazini, mahali popote, hebu inua mkono wako kama wewe ni kiongozi.
Hatuna viongozi hata wa kanisa. Daddy Bishop sio ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Mnanihusisha na kupigia watu kelele. Nawaambia tu kwa urahisi, kama ni kiongozi inua mkono. Siko hapa kuwakashifu. Pasiwe ni kiongozi, si inua mkono. Unaona watu leo wameogopa kujulikana kama viongozi. Kwa sababu uongozi umehusishwa na mambo ya uongo, mambo ya dhulma, mambo ya kunyanyasa watu. Kwa hivyo hata wale ambao ni viongozi hawataki kuinua mikono kwa sababu wanadhani watasalimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Now in this book of Mark and chapter 10, 35 to 45 speaks of two main disciples. And these two disciples are in the inner circle of Christ Jesus' three disciples, who was Peter, John and James. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini kati ya hao 12 aliweka watatu sana karibu na yeye: Petro, Yohana na Yakobo. Lakini si wengine wote ambao waliuliza kupewa nafasi katika ukuu wa Kristo Yesu, lakini wale ambao wako karibu na Yesu, wale wawili wakasema. Tena ukiangalia katika kitabu cha Matthew utaona kwamba mama yao kwanza anakuja. Kule Mombasa tuna msemo unasema, ukitaka vya rahisi mtangulize mama akuongelee. Bwana asifiwe. Yaani ukitaka vitu vifanyike kwa wepesi na watu wakukubali, mtume mama. Mama akienda akichekacheka akismile wanakubali. Sasa ukiangalia kitabu cha Mathayo 20 kuanzia 20 mpaka 28 utaona mama yao kwanza yeye ndo anamuuliza Kristo. Bwana asifiwe. Lakini wako karibu na mama yao, James na John wako karibu na mama. Anapomuuliza Yesu, tunaweza pata nafasi katika mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto? And that is the current situation in our lives today. When we see people are almost exiting their position of leadership, we want that position too. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anawauliza, je, mnaweza mkanywa kikombe kile ambacho mimi nitakunywa? Sehemu ambayo mimi nimeisimamia mtaweza? Bwana Yesu asifiwe. Now, what is servant leadership? Now, with just the word servant is one that is obligated to serve or to give service. Mtumishi, kiongozi, mtumishi anayetumika. Yesu Kristu ni kiongozi, lakini uongozi wake ulikuwa wa kuwafanyia watu kazi. Ndio maana nimeanza na kitabu cha Isaya ambacho kinasema, tukirudi pale 42:1, Behold my servants whom I uphold. Angalieni mtumishi wangu. Hajamuita kiongozi, hajamuita mkuu, hajamuita jina kubwa. Amemuita nani? Mtumishi. Nilikuwa wakati mmoja nikiwa bado ndo naanza kwenda shule, tukawa tumeenda semina katika kanisa la Baptist mwezi mmoja kufundishwa. Lakini kabla tulikuwa tumeenda hapo, Kisha director akaniona nimebeba mabagi yangu, akaniambia wacha nikusaidie mabegi. Taniwia radhi, nina homa. Kwa hivyo yule director nikamwambia, wacha, wewe huwezi beba mabagi yangu. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi ni mwanafunzi tu. Akaniambia ehe, hiyo akili ndio mbaya. Kwa sababu wewe kesho ukiwa katika hii position ambayo niko, hutaweza kubebea wengine nini? Hutaweza kubebea wengine mizigo. Hutaweza kuwatumikia wengine kwa kiwango cha chini, kwa sababu wewe akili yako ni kwamba kama mtu ana role fulani hawezi akafanya vitu. Bwana asifiwe. Si ni hivyo na viongozi wetu wengi, haswa Afrika. Bara la Afrika limechafuka kwa sababu tuna viongozi ambao hawana uongozi wa Kristo. Wengi mumesoma vitabu vya viongozi ama leadership books. And in those many leadership books, you would find that there is nothing extraordinary. The only extraordinary book that has pillars of best leaders, it is the scripture, neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kiongozi ambaye ana muonekano kama Kristo, kwanza ni mtumishi, anatumikia watu. Pili, ana unyenyekevu wa hali ya juu. Na tafadhali tusichukulie unyenyekevu ni kuwa mpumbavu. Kuna tofauti ya kuwa mpumbavu na mnyenyekevu. Hata ukiambiwa unafaa uende ukae pale nyuma, na mtu amekuita ukae hapa katikati, mimi nitakaa huko nyuma tu, ati unyenyekevu. Huo si unyenyekevu. Bwana asifiwe. Huo ni ujinga. Amen. Umeambiwa kuna nafasi hapa, hata si hapa kwa wa evangelist nani, kuna nafasi hapa, songa tu mbele. Mimi si wa hapo, ni wa huko nyuma. Ati unyenyekevu. Si unyenyekevu. Watu wengine wanaweka uhusiano kati ya unyenyekevu na ujinga kuwa ati ni sawa. Mtu anaweza kuwa mnyenyekevu na akakukemea, akakwambia tabia hii ni tabia ambayo haifai, wacha. Haimaanishi si mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alikemea watu, sio eh? Lakini alikuwa mnyenyekevu. Kristo paka alichapa watu, lakini alikuwa mnyenyekevu. Na labda wengi wenu mmekataa kuinua mikono nikiwauliza kama nyinyi ni viongozi. Lakini kumbe nyote nyinyi ni viongozi. Hapa kuna waume ambao wameoa, hao ni viongozi katika familia zao. Hapa kuna wake ambao wameolewa, hao ni viongozi katika familia zao. Hapa kuna wamama ama vijana ambao hao ni wamezaliwa wa kwanza katika jamii zao, hao ni viongozi. Lakini zaidi sisi sote ni viongozi katika ufalme wa Mungu, tukiongoza ulimwengu kumfuata Kristu Yesu. Bwana asifiwe. Sasa swali kubwa ni uongozi wako ni wa style gani? Wewe ni kati ya wale ambao unataka ukuu, ama wewe ni kati ya wale ambao unataka sifa kwa watu? Kiongozi ambaye ana muonekano wa Kristu Yesu, kwanza anapata approval yake kutoka kwa Kristu Yesu, kwa Mungu. Leaders that have a reflection of Christ Jesus get their approval from only him, from God. Watu wanataka kutukuka kwa kupewa sifa na watu. Akifanya aonekane amefanya, Akitenda onekane ametenda. Haya angeendelea kama sio yeye. Lakini viongozi wenye muono wa Kristu hata hawajulikani wakati mwingi. Sio kwamba hawajulikani kwamba wao ni viongozi, lakini hata hiyo kazi ikiendelea hautamuona sana. Wanaitwa they are in the background, yeah? Nyuma. Unaweza kujipea mifano mingi, useme kuna Nelson Mandela, useme Mahatma Gandhi, useme Mother Teresa, useme Martin Luther King. Wao wote wanaweza kuwa ni viongozi wazuri ama walikuwepo viongozi wazuri, lakini hakuna kiongozi ambaye ni thabiti kama kiongozi Kristu Yesu. Bwana asifiwe. Tukiangalia maandiko tunaona kwamba wanakuja Yakobo, James and John, and they ask of Jesus that they should take the positions of the left and of the right. Now Jesus is specifically telling them that do you know what it takes for you to be in this position? But because of their arrogancy, they say, yes, we know what it takes. And Jesus goes further to make sure that they know truly what it takes. And he tells them that what it takes is a cup of suffering. And this is a cup of death. And mark you, every disciple after that event saw Jesus wash their feet. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Yesu anawaosha miguu. Baada ya kuosha miguu, Yesu baadaye anafariki. Kisha kinachofuata Yesu alichowaambia kwamba hii nafasi ambayo mnaitaka ni ngumu na mtaijua baadaye. Basi wanapata kuijua. Na wa kwanza ni yule ambaye alikuwa amemwambia Yesu, nataka hiyo nafasi. Yakobo. Yakobo anafanywa nini? Anauliwa. Mtumishi wa kwanza anafariki. And James is beheaded. Now, it is unfortunate that every time I preach, I have to reduce my time. However, I will stick to that. I have not even started, but I will end. Servant leadership is crucial in our lives today. Servant leadership should be evident in church, should be evident in societies, should be evident in families. Now, my call to you this morning is to ask you, my brothers and sisters, ladies and gentlemen, that you go to your families and be servant leaders. Mwanaume ambao hawezi akainua kikombe kwa sababu mke wake lazima ainue kikombe, huyo si servant leader. Wacha culture za ujinga. Tafuta Yesu. Yaani kama hatafika, kikombe hakitainuliwa hapo kipelekwe jikoni. Amekuwa mtumwa. Msaidizi, mke ambao amekuwa msaidizi amekuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama Kristu kwa uongozi, tuwe kama Ukristu kwa maongezi, tuwe kama Kristu kwa kutembea, tuwe kama Kristu kwa kila jambo. Wanapokuangalia watakufananisha na nani? Bwana Yesu asifiwe. Servant leaders are leaders in support of others. They enrich people's life. They support. They make others shine. You don't need to shine. Servant leaders make leaders. Viongozi kama Kristu wanatengeza viongozi, hawatengezi wafuasi. Yesu Kristu alitengeza viongozi watu 12 minus moja Judas. Wengine wote wakawa viongozi mpaka leo tunawaongelea. Wakafa, wakaelewa Kutembea kama Kristu, wakafanya yote kama Kristu. Wewe ni kiongozi wa aina gani? Ukiwa familia kama baba, wewe ni kiongozi wa aina gani? Lakini kwa kumalizia hayo yote, viongozi ambao ni kama Kristu hawaongozi kwa midomo, hawaongozi kwa siasa nyingi, hawaongozi kwa majivuno, wanaongoza kwa vitendo vyenye vina matunda ya Kristu Yesu. Bwana asifiwe. Kwangu tunaomba sana, watoto wako wanajua hauombi, muongo. Kwangu tunasoma neno la Mungu sana, hamsomi. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako muulize, je, unaongoza kwako? Kabla uongoze kanisani, kabla uwe deacon, kabla uwe mchungaji, kabla uwe evangelist, kwako unaongoza? Ama unatuonesha tu hapo unaongoza? Unamuongoza mke wako, unaongoza watoto wako, unaongoza jamii yako kama Kristu? Kwa sababu kama umefeli kule, hapo utafeli tu. Bwana Yesu asifiwe. Tena utafeli sana. Ndugu zangu wa Kristo, nawaomba tukimpenda Yesu tupende kumuiga vyake vyote viwe vyetu. Huko ndo kumaanisha kumfuata Yesu, kuiga kila kitu Yesu alikifanya. Tuamini na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Tunakupatia sifa na shukrani kwa sababu wewe ni mwema. Tunapozidi kuchambua neno lako, tunaomba ili neno lako liwe kioo kwa jamii, liwe kioo kwa familia zetu, liwe kioo kazini kwetu, hata makanisani. Tuwe na uongozi ambao utakuwa thabiti ukiwekwa chini ya wewe Yesu. Tukuone wewe, tukufuate wewe, tukuige wewe katika uongozi, katika kusema, katika kutenda, katika kufanya na katika yote ya maisha yetu. Tukuze familia zetu kwa uongozi wa Kristo, si uongozi wa watu, si uongozi wa viongozi ambao wamekuwa better in our minds, lakini uongozi ambao haubadiliki leo, haujabadilika jana, utabadilika milele. Tunasema ni asante, ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen.